Habari zenu, leo nawaletea habari njema kuhusu Singapore. Singapore bana ni nchi ya kitalii. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment upate habari njema kuhusu Singapore. Hii nchi bwana ni nchi ya kitalii. Pia Singapore watu wengi wanaingia kule na wanazamia, japo pesa yake sio kubwa sana kama USA, UK na nchi zingine huko za Scandinavia za Schengen visa. Kwa hiyo pesa yake sio kubwa sana, japo haifanani na ya kwetu, ila fursa ni nyingi sana ukiingia Singapore. Hii nchi watu wengi hawaijui. Kuna baadhi ya watu waliwahi kuniuliza Singapore iko sehemu gani? Kuna baadhi ya watu wajui, wameshazoea Marekani, wameshazoea Uingereza, wamezoea Canada, wamezoea Sweden, lakini Singapore ni nchi nzuri yenye fursa na watu wengi huwa wanaingia kule na wanafanikiwa. Kuingia Singapore jamani, sio kazi sana, sio rahisi sana, ni kawaida. Kuna njia nyingi za kuingia Singapore. Kuna njia ya kuzamia, kuna wale wanatumia maagent, kuna wale wanatumia nauli yao, yani unatumia agent, unamlipa pesa. Maagenti wengi wao asilimia kubwa wanataka dola 4,000, wengine mpaka dola 5,000. Hapo upige mahesabu dola 4,000 au dola 5,000 ni shilingi ngapi? Kumlipa agent ya kuhangaikie kila kitu ili uingie kule. Kama nilivyoongea video ya nyuma, agent atoi visa. Visa inatoa ubalozi. Agent anakuhangaikia kila kitu, barua ya mwaliko, kila kitu kwenye hiyo pesa. Wewe unaondoka, ila ukifika kule, naamini hii visa ya Singapore haikataliwi mara nyingi. Na ukifika kule visa yao huwa wanatoa ya mwezi mmoja ambao ni siku 30. Haizidi zaidi ya hapo. Wakikupa visa ya siku 30 pia tiketi yao, pia tiketi ya hiyo nchi kawaida ni milioni 2.5, na huwa tiketi huwa zinabadilika badilika kwa msimu. Kuna muda mwingine huwa zinapungua, kuna muda mwingine huwa inapanda zaidi, ila asilimia kubwa ni milioni 2.5. Kuna muda huwa inashuka zaidi ya hapo, kuna milioni 1.5, kuna milioni 2. Kwa hiyo inaenda na msimu. Na ukitaka kufanikiwa, yani ukitaka wewe kama wewe unaandaa milioni 5 ili uzamie huko Singapore. Milioni 5 sana sana na milioni 6. Milioni 5 hiyo ni kwa ajili ya tiketi. Unaangalia tiketi hii msimu ni milioni ngapi, unaweza ukaangalia mtandaoni huko. Kwa hiyo unajiandaa kabisa, na unatakiwa tiketi ukitaka ipungue ukate miezi 2 kabla au mwezi mmoja kabla. Kwa hiyo ukishakata hapo tiketi, unaenda ubalozini pale unaomba visa na pesa yako kidogo ya kujikimu. Wakikupa visa, na hawakupi visa ukikata tiketi ya kwenda tu. Kwa hiyo ukate go and return, yani ya kwenda na kurudi. Ukikata ya kwenda na kurudi inakuwa ni rahisi kwako hata kukupa visa, lakini ukikata tu ya kwenda visa inakuwa ni ngumu kupewa. Wanajua huyu anakwenda kuzamia. Kwa hiyo kuwadanganya pale, unakata ya kwenda na kurudi. Ukishakata ya kwenda na kurudi, wanakuandikia visa, watakupa kibali cha mwezi mmoja. Ukishafika kule, kuna hoteli za bei rahisi. Kuna hoteli kule unaweza ukakutana na wenzio mkashare, ikawa chini kidogo, labda dola 100 hivi, lakini ukishare itapungua zaidi. Ukifika kule unaweza ukajilipua kutafuta kazi online. Kazi zipo nyingi, utatafuta kazi online, utakubaliana na wenzio, utaanza kazi. Pia mwezi mmoja ukishafika huo, unaenda kuomba tena visa ya kuendelea. Usipofanya hivyo utakamatwa, utarudishwa kwenu. Kwa hiyo kuna ile visa ya kuendelea unaweza ukakata tena ukaendelea na maisha. Singapore ni nchi nzuri jamani, kwa mjitahidi. Ndio kama hivyo, visa yake wanatoa ya siku 30, haipungui zaidi ya hapo. Wakikupa ya siku 30, wewe unaweza ukifika huko una nani pia kwa yani, hiyo nimetaja sasa hiyo milioni 5 Ni tiketi ya kwenda na kurudi, ambayo milioni 5 ni tiketi ya kwenda na kurudi ambayo ndo unainani mwenyewe, lakini ukitumia agent atakwambia dola 2,000 mpaka 3,000. Kwa hiyo kuna maagenti jamani, wapo wengi tu. Ukitaka utumie agent anakuandalia kila kitu. Kwa hiyo wewe ni kwenda tu, na maagenti wengi wao wanakupeleka mpaka ubalozini, mpaka pale pale ubalozi. Wakishakupeleka wanakusubiria nje, unahojiwa maswali, ukifanikiwa kazi kwako, na ukifika huko kazi kwako kuna nini? Kutafuta kazi. Na pia wenyewe wanakusaidia kupata hoteli, wanakuunganishia, kuna watu kule wanakuunganishia kwa ajili ya kupata hoteli. Ukishapata hoteli unaenda kutafuta kazi, lakini rasmi ukiwa na milioni 7 inakutosha kianzio kuingia Singapore. Hii nchi haina gharama sana, tofauti na USA. Ukimtumia agent atakwambia hela nyingi sana, hata si chini ya milioni 10, milioni 8. Kwa hiyo lakini kuna baadhi ya nchi kama hii Singapore, Bahamas, kuna wapi huko nani yao pesa yao haiwi kubwa sana. Ndo hayo, habari njema kuhusu Singapore. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Subscribe jamani, tafadhali.